Zaidi ya maaskofu 100 wa makanisa ya Kipentekoste kote nchini wametahadharisha bunge dhidi ya kupitisha mswada wa kudhibiti makanisa. Wakiongozwa na mwenyekiti wa muungano wa kitaifa wa wahubiri Askofu Stephen Ndicho, maaskofu hao walikosoa pendekezo la kudhibiti makanisa wakisema mchakato wa kuratibu mswada huo hauhusishi maoni ya umma. Walisema mswada huo unalenga hasa makanisa ya Kipentekoste bila kuzingatia usawa kwa kupendekeza sheria kali ambazo huenda zikaathiri uhuru wa kuabudu. Maaskofu hao wametoa changamoto kwa serikali kutathmini upya mswada uliopendekezwa, wakisema iwapo utapitishwa huenda ukaleta mgawanyiko miongoni mwa makundi ya kidini humu nchini.
Kenya, kwa sababu ni sheria ambaye ukiisoma kutoka mwanzo mpaka mwisho inakuja kuambia wahubiri wa makanisa mbalimbali ya kwamba watanyimwa ruksa na serikali ya kuhubiri. Pastors na wahubiri na maaskofu wataenda interview kuwa vetted ama kuchunguzwa na kamati ambao hata hawajasema ni kamati gani. Sasa tunashindwa, askofu mzima atachunguzwa na atakuwa vetted na nani?
Tunasikia ni ya kwamba ni kama kuna katazwa uhuru wa kuhubiri Kenya. We definitely feel ni kama kuna katazwa injili ikasambae. Tupewe nafasi ya public participation as the stakeholders, na ili tukaweze kuongelelea na kukuja na mambo mwafaka ambayo sisi wote tutakubaliana na ili injili iendelee.